Harakati za Mwaikenda zinakuletea yaliyojiri katika mahafali ya 21 ya kidato cha 4 ya shule ya sekondari Mbabala iliyopo kata ya Mbabala nje kidogo ya jiji la Dodoma. Na hapa ni mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko wa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini, Godrick Ngoli, akitoa pongezi kwa niaba ya mkuu wa chuo hicho Profesa Hozen Mayaya kuhusu mwamko wa jamii inayozunguka shule kupeleka watoto wa kike kwa wingi katika shule hiyo tofauti na ilivyozoeleka zamani.
Naomba nianze hotuba yangu kwa kuwasalimu. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatamani nisikie vigelegele kwa akina mama wetu walioko hapa. Ninatamani nisikie makofi kwa wanafunzi wetu hususani wahitimu. Asante sana. Mkuu wa chuo amesema niwaletee pongezi nyingi sana. Kwanza, pongezi za kwanza zinaenda kwa jamii ya kata hii ya Mbabala kwa kuhamasisha kupeleka watoto wa shule, watoto wa kike kusoma shule. Na kwa takwimu tulizozisikia kutoka kwa mwalimu mkuu inaonyesha wasichana hapa ni wengi kuliko wavulana. Makofi mengi kwa jamii. Inaonyesha jamii yetu sisi Wagogo tumehamasika kupeleka watoto wa kike shule. Miaka ya nyuma mtakumbuka watoto wa kike walikuwa wachache sana shuleni, na sasa imekuwa tofauti, na shule au kata ya Mbabala mmekuwa mfano wa kuigwa kwa kuwa na wanafunzi wa kike wengi shuleni. Hongereni sana. Lakini pongezi nyingine amenitaka nizilete kwa ajili ya walimu wanaojitolea. Tumepata taarifa kutoka kwa mwalimu mkuu kwamba kuna walimu wanaojitolea. Anawapongeza sana kwa moyo wa uzalendo, na anasema mataifa mbalimbali yamefanya vizuri katika maeneo mbalimbali kwa kuwa na watu wa kujitolea. Kwa amehimiza sana na anashukuru na kupongeza sana moyo wa vijana wetu wanaojitolea kufundisha hapa.
Mgeni rasmi Ngoli akiendelea kutoa pongezi hizo hasa kutokana na ufaulu mzuri wa shule hiyo.
Lakini eneo lingine la pongezi ni kuhusu kupandisha ufaulu. Kwa takwimu tulizosikia mwaka 2022, miaka michache kutoka sasa hivi, ufaulu ulikuwa 87%. Mwaka mmoja tuliofuata ufaulu uliongezeka na kuwa 92%. Pongezi nyingi sana kwa mwalimu mkuu pamoja na walimu wote. Na katika hili naomba niungane, naweza nikachanganya majina, na aidha mwenyekiti wa bodi au mwenyekiti wa wazazi aliyesema jamii tushirikiane vizuri na walimu. Ushirikiano wa namna hii ndio utakaoifukuza sifuri. Lakini pongezi nyingine ni katika eneo la ujenzi wa maabara. Ndugu zangu, ulimwengu wa sasa hivi umeshabadilika. Ulimwengu wa sasa hivi ni wa sayansi na teknolojia. Majaribio mengi ya kisayansi yanafanywa kwenye maabara. Kwa hiyo kitendo cha shule ya Mbabala kuwa na maabara, maana yake mnaenda na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Lakini jambo la pili, mnaenda na azima na maono ya kiongozi wetu wa nchi, mama yetu Samia, Ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi kupitia elimu, na ndio maana wataalamu wa elimu wako hapa wanatukumbusha kwamba mitaala yetu sasa imebadilika kutoka kumeza nadharia zaidi, lakini sasa tuingie nadharia na vitendo, ili mwanafunzi anapomaliza shule ya msingi, mwanafunzi anapomaliza sekondari, mwanafunzi anapomaliza chuo awe na uwezo wa kutengeneza kitu. Pongezi nyingi sana kwa jamii hii kwa ajili ya ujenzi wa maabara. Lakini eneo lingine ni pongezi kuhusu kuongezeka kwa miundombinu kama tulivyosikia, vyumba vya madarasa, lakini vyoo, lakini na upatikanaji wa maji safi. Watu tunachukulia poa sana choo, lakini asasi moja ilikuwa inahamasisha ujenzi wa vyoo, inasema usione soo nyumba ni choo, usione soo nyumba ni choo. Sisi Mbabala tunasema shule ni vyoo. Bila vyoo, nimesikia kuna afisa muuguzi hapa, bila kuwepo na vyoo vya kutosha na usafi wa kutosha, shule inaweza kafungwa kwa sababu ya mlipuko wa magonjwa. Kwa hiyo tunawapongezeni sana. Lakini pia tunawapongeza kwa kujituma na kutafuta na kupata vitendea kazi ikiwemo mashine ya kurudufia, japokuwa ni moja na haitoshi. Na wadau wa Mbabala wamesikia, nafikiri wataunga mkono juhudi zenu. Na mimi nalichukua hili nampelekea mkuu wa chuo, na mkuu wa chuo amepanga siku yoyote isiyokuwa na jina atawasiliana na uongozi wa shule, atakuja kutembelea, atakuja kujionea na ataona ni namna gani aweze kuondoa baadhi ya changamoto zinazoikabili shule hii.
Aliyewaletea tukio hili la mahafali ya 21 ya shule sekondari Mbabala nje kidogo ya jiji la Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa blog ya taifa ya CCM.